Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya kupatikana kwa mtoto aliyeibiwa eneo la Mji Mwema kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 2024 katika kituo kikuu cha polisi wilaya ya Songea tulipokea taarifa toka kwa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Gabriela Hinjo. Huyu ana miaka 24, mfanyabiashara wa Mji Mwema, kuwa majira ya saa 8 mchana katika manispaa ya Songea akiwa kazini kwake saluni alipotelewa na mtoto ambaye sio kupotea, kimsingi aliibiwa huyo mtoto wakati akiwa anasuka, kwamba kuna msichana alijitokeza pale na akaomba amchukue yule mtoto kwa sababu mtoto yule alikuwa analia, na baada ya kumchukua mtoto huyo msichana aliyekuwa amemuomba akatokomea na yule mtoto. Jeshi la Polisi baada ya tukio hilo tulitoa taarifa kwa wenyewe waandishi wa habari na kwa umma. Hii ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11 2024, na baada ya taarifa hiyo tulianza ufuatiliaji na huko tukiwashirikisha wananchi, na katika huo msako tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa pamoja na huyo mtoto tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025 huko eneo la Mji Mwema kwa fupi, ambako mtoto huyu Glory akiwa ndani ya chumba cha mwanamke ambaye jina lake kwa sasa hatutalitaja, akiwa na miaka 25 na ni fundi cherehani mkazi wa Mji Mwema kwa fupi, ambaye ndiye aliyeiba huyo mtoto. Mtuhumiwa amehojiwa na kukiri kumwiba mtoto huyo akishirikiana na wenzake wawili ambao majina yao vile vile tunahifadhi kwa sababu za kipelelezi. Na sababu kubwa ya kufanya kitendo hicho, mtuhumiwa alikuwa anaishi na mume wake na wanandoa, na amekuwa akiishi naye kwa miaka 7, na ndani ya miaka hiyo 7 alikuwa hajapata naye mtoto. Kwa hiyo alitengeneza hadithi. Kwanza 2023 alienda Mbinga, baadaye akarudi 2024 alivyomuiba yule mtoto akaenda tena Mbinga, lakini ile 2023 alimwambia ana mimba. Kwa hiyo 2024 alisema ilitoka. Kwa hiyo akaja tena, lakini mume wake alifanya juhudi za kutaka wapime ile mimba, lakini hakuwahi kukubali kupima hiyo mimba. Kwa hiyo baada ya 24 alikumchukua yule mtoto akaenda tena Mbinga. Baada ya kwenda Mbinga akakaa kwa muda mfupi kama miezi mitatu hivi, baadaye mwezi mmoja baadaye alirudi. Baada ya kurudi akasema kwamba amerudi na mtoto, au mtoto alikuwa njiti, kwa hiyo kwa muda mrefu alikuwa yuko kule Mbinga, kwa hiyo waendelee kulea. Kwa hiyo huyo mtoto wakawa wako naye na alimbadilisha jina. Mwanzo mtoto alikuwa anaitwa Glory, na baadaye mtoto akawa anaitwa Clara. Kwa hiyo mtoto huyu amepata bahati ya kubatizwa ndani ya miezi 11, ana wazazi wawili na majina mawili. Kwa wazazi na walezi mkoani Ruvuma, wahakikishe wanakuwa mstari wa mbele kuwalinda watoto wao wenyewe na sio kukabidhi watu wasiowafahamu ili kuepuka matukio ya wizi wa watoto. Ushauri kwa wanawake wote wenye changamoto za uzazi: kuacha mara moja tabia za Vitendo vya wizi wa watoto ili waweze kuwafurahisha wenza wao kutokana na matatizo wanayokuwa nayo. Badala yake waweze kwenda hospitali kuonana na wataalamu ili waweze kupata tiba juu ya changamoto za uzazi walizonazo, na ikishindikana, na washauri wafuate sheria kwa kwenda ofisi za ustawi wa jamii ili waweze kupata watoto wa kuasili ambao watatambulika kisheria na jamii kwa ujumla.
Naitwa Angelus Raymond Mwagema, ni mkazi wa Matalawe. Ilikuwa mwaka 2023 ndipo mke wangu Janet Nombo kutoka kaenda Mbinga, kule alikaa kama miezi miwili. Baada ya 2023 karudi nyumbani. Baada ya kukaa naye pale nyumbani, ikafika 2024 kaniaga tena naenda Mbinga. Nikamwambia sawa. Alipoenda Mbinga kule kakaa mwezi mmoja, hatimaye aliporudi karudi na mtoto. Baada ya kumhoji mtoto wa nani, kaniambia mtoto ni wa kwake, ndio yani ni wa kwetu sisi. Nikamwambia hapana, sio wa kwetu. Unakatakataje? Akasema wakati natoka mara kwanza nenda Mbinga mwaka 2023 nilikuwa mjamzito. Hapo ule ujauzito nikajifungua mtoto njiti, miezi ikitimia. Kwa hiyo awamu hii nikaenda kumchukua mtoto, nikasema hapana, naomba vithibitisho, naomba kadi za mtoto.
Hapa kuna.
Naitwa James Josephat Ndundu. Nilipotelewa na mtoto, lakini kwa ushirikiano wa jeshi la polisi tulishirikiana vizuri na nawashukuru sana. Wametusaidia, wameonyesha ushirikiano kwa kiasi kikubwa, na hivi leo wamenipa taarifa kwamba mtoto amepatikana na sikuamini. Bahati nzuri nakuja kumwona ule mtoto, tukathibitisha ule mtoto ni wa kwetu. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa jeshi la polisi na kwa wananchi na raia wenzangu kwa ujumla kwa ushirikiano waliotuonyesha.
Gabriela Ernest Inju ni mama ambaye nilipotelewa na mtoto. Nashukuru leo nimepata taarifa, nimepata mwanangu, na ninawashukuru jeshi la polisi pamoja na wananchi walishirikiana pamoja na mimi. Nashukuru pia hata wachungaji, hata pia mashehe walijaribu kupiga sala na maombi mpaka leo tumempata mtoto. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Ule wakati nakabidhiwa mtoto, mwanangu alilia sana kwa sababu alikuwa ameshamsahau kwa muda ule. Kwa hiyo nawashauri hata wanawake wenzangu, tusio wazembe kuwakabidhi kila mmoja mtoto. Usimwamini kila mtu kumkabidhi mtoto wako. Kuwa makini na mtoto wako, usimwamini mtu yoyote, hata kama ndugu yako usimwamini. Nawashauri wanawake wenzangu.